Mradi wa ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Mai Mahiu kuelekea Longonot unaotarajiwa kugharimu takriban shilingi bilioni 3 umesimamishwa kufuatia mvutano kati ya wenyeji wa eneo hilo na wanakandarasi wanaohusika katika ujenzi huo.
Wenyeji hao waliojawa na kadhabu waliandaa maandamano ya amani kulalamikia ukosefu wa kazi na kutofidiwa, hali ambayo ililazimu polisi kuingilia kati na kuwatawanya. Aidha, mvutano huo ulipelekea msongamano wa magari katika barabara ya Naivasha Mai Mahiu kwa muda, huku waandamanaji hao ambao walikuwa zaidi ya 100, wengi wao kutoka kambi ya Jikaze iliyoko katika eneo hilo, wakidai kuwa polisi waliwashambulia bila makosa na kuapa kutolegeza kamba hadi pale kilio chao kitasikika.
Wametupiga na tear gas until wameanzisha, wameakisha moto kwa nyasi ya wenyewe na tear gas zenyewe, wamepiga watoto wakina mama, but we have declared today is today. Kama tutaajiriwa hapa kwa SGR, hapa ni nyumbani. Watu wa Mombasa warudi Mombasa, wa Narok warudi Narok, sisi ndio tutafanya kazi hapa.
Shida yetu ni kuwa hatuna pesa, na vile hatuna pesa, chifu ambaye anaweza kututetea alipata accident, haipatikani katika kule ground.
Joseph Njenga ambaye ni kiongozi wa kundi hilo anadai kuwa vijana kutoka sehemu nyingine wanapewa kandarasi ya mradi huo na kwamba wao wenyewe hawajaweza kufaidika kutokana na mradi huo.
Na tunasema hivi, reli haitaendelea na tutakuja hapa kila siku hadi ile siku tutapewa haki yetu. Watu wapewe kazi, hiyo ndio tutatosheka.
Afisa mwandamizi kutoka shirika la reli nchini amesema kulikuwa na changamoto katika utoaji wa kandarasi na kwamba ujenzi umefikia kilomita 4 kwa sasa na hivyo kuna uwezekano kilio chao bado kitasikizwa.
In the next coming weeks, there is a process which is going to be progressed by the National Land Commission, in which we expect more land will be.
Mbunge wa Naivasha Jane Kihara wiki iliyopita alikutana na wanakandarasi hao na kuwaahidi wakazi wa eneo hilo kuwa watapewa kipaumbele wakati fursa kama hizi zinapojitokeza. Gladys Koech, Runinga ya